Shirika la kudhibiti matumizi ya dawa barani Ulaya limekariri kuwa hakuna ushahidi wowote kubaini kuwa chanjo ya Oxford-AstraZeneca husababisha kuganda kwa damu. Hayo yanajiri huku uamuzi wa Ujerumani wa kusitisha matumizi ya chanjo hiyo ukikashifiwa na baadhi ya wanasiasa na madaktari, huku maambukizi ya virusi vya korona yakikithiri nchini humo.
Shirika la kudhibiti matumizi ya dawa barani Ulaya limebaini wazi msimamo wake kuwa hakuna dalili kuwa chanjo ya Oxford-AstraZeneca husababisha kuganda kwa damu. Matamshi haya yanajiri baada ya mataifa kadhaa ya Ulaya kusitisha matumizi ya chanjo hiyo. Mkuu wa shirika hilo Emer Cooke alisema kuwa anaamini kwamba manufaa ya chanjo hiyo ni kubwa kuliko athari zake. Uchunguzi wa chanzo cha kuganda kwa damu miongoni mwa waliopokea chanjo hiyo bado unaendelea. Haya yanajiri huku uamuzi wa Ujerumani wa kusitisha matumizi ya chanjo hiyo ukikashifiwa vikali na baadhi ya wanasiasa na madaktari nchini humo, huku taifa hilo likinakili ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona. Shirika la Afya Duniani WHO limebaini hakuna ushahidi kubaini kuwa chanjo hiyo inasababisha damu kuganda. Nchini Uingereza, zaidi ya watu milioni 11 wamepokea chanjo hiyo na haijanakili visa vyovyote vya kuganda kwa damu. Haya yanajiri huku waziri mkuu wa Thailand akiwa raia wa kwanza wa nchi hiyo kupokea chanjo hiyo kama njia moja ya kuhakikishia umma kuwa chanjo hiyo iko salama. Ruth Wamboi, Darubini ya Channel 1.